Wa Ta'ala, ikiwa tumo mwanzoni mwa Suratu An-Nisa. Jana tulisimama katika aya ya 6 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa maelekezo namna ya kuwajaribu mayatima katika mali zao. Mayatima wanapofikia umri wa baligh wanatakiwa wapewe majaribio kabla ya kukabidhiwa mali zao. Allah anasema wabtalu lyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru waman kana ghaniyan falyasta'fif waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum faashhidu alayhim wa kafa billahi hasiba. Tulisimama aya ya 6 katika sura hii ya 4, Suratu Nisai al-Kubra. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa maelekezo kwa wale wanaowasimamia mayatima na mali zao, akiwaambia wabtalu liyatama, na wafanyieni mitihani, wajaribuni mayatima. Na aliyatama hiyo ni bi'tibari ma kana, wanasema ni majazu mursal, i'tibar ma kana, kwa kuzingatia hali waliokuwa nayo kabla ya bulugh, kabla hawajafikia baligh. Wabtalu liyatama, na wapeni majaribio mayatima. Na tulisema majaribio haya ni katika zile mali zao. Unampa 20,000 kupima matumizi yake yatakavyokuwa. Ukiona 20,000 uliyompa ndani ya muda mfupi ameitumia kwa mambo ya anasa, si mambo muhimu, utagundua kwamba huyu bado mali zake zinatakiwa zishikiliwe na mimi. Lakini ukaona kwamba umemjaribu, umempa pesa ya matumizi ya wiki moja, akaitunza mpaka zikaingia wiki mbili tatu, unagundua kwamba huyu hata kama utamkabidhi mali zake anao uwezo wa kuzisimamia vizuri. Kwa hiyo Qur'ani inatoa maelekezo hayo, wabtalu liyatama, na wajaribuni, wapeni mitihani mayatima katika mali zao, hatta idha balaghu nikaha, mpaka pale watapofikia umri wa baligh. Fa in anastum minhum rushda, endapo mkagundua kwao kuwa na akili nzuri ya kusimamia mambo yao, fadfa'u ilaihim amwalahum, basi wakabidhini mali zao. Wala taakuluha israfan wa bidara, na wala msizile hizo mali kwa uharibifu. Israfa ni kutumia kwa uharibifu, wa bidaran, na kuwahi mapema. Bidara maana yake ni kuwahi kabla mali hazijamalizika, lakini pia kuwahi kuzitumia kabla hawa mayatima hawajafikia umri wa baligh. Kwa hiyo Allah anasema wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, na wala msizile mali zao kwa ajili ya uharibifu, lakini pia kuziwahi kabla hawajafikia umri wa baligh. Waman kana ghaniyan falyasta'fif, na yule atakayekuwa anao uwezo wa kuwapatia matumizi mayatima nje ya mali zao, falyasta'fif, basi ajizuie na kula mali za mayatima.
Waman kana faqira, na yule atakayekuwa ni faqir muhtaji, hana uwezo wa kukimu maisha ya mayatima, Qur'ani inatoa maelekezo. Allah anasema falyakul bil ma'rufi, basi azitumie ale mali za mayatima, lakini kwa wema. Fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum, na pale mutakapowakabidhi mali zao, fa ashhidu alaihim, wawekeeni ushahidi, waiteni mashahidi washuhudilie kipindi ambacho mali zao zinakabidhiwa kwao. Wakafa billahi hasiba, na inatosha kabisa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye msimamizi, ndiye mwenye kuhisabu na kudhibiti. Jana tulisimama hapo, leo tunaanza aya ya 7 ndani ya Suratu Nisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea masala yanayotaallaq, yanayohusiana na mirathi, na hii ikiwa na maana ya kwamba kabla ya Uislamu, kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawake walikuwa hawana haki ya kurithi. Waliokuwa wanarithi walikuwa ni wanamume tu, watoto wadogo, wanawake walikuwa hawapewi mirathi. Qur'ani inatuthibitishia kwamba katika kumiliki mwanamke na mwanamume ngazi yao ni moja tu, wote wapo katika ngazi sawa katika kumiliki mali. Allah anasema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun. Lirijali, wanamume wanastahiq, wanaita hiyo ni lamu listihqaq au lamu lmilkiya. Lirijali nasibun, wanamume wanastahiki fungu, mimma taraka alwalidani, kutoka katika kile walichoacha wazazi wawili, baba na mama. Baba amekufa au mama amekufa, wanamume wanastahiki kupata fungu kutoka katika hicho kilichoachwa. Wal aqrabun, na kile kilichoachwa na wanandugu. Walinnisai nasibun, na wanawake nao wanastahiki fungu, mimma taraka alwalidan, kutoka katika kile ambacho kilichoachwa na wazazi wawili. Wal aqrabun, na kilichoachwa na ndugu. Qur'ani inapozungumza ndugu, kwa mfano mtu amekufa kaka yake, amekufa dada yake, katika Uislamu ndugu wanarithiana sawasawa, ni wa baba mmoja mama mmoja, au walikuwa wa baba mmoja, inategemea na sura ya yule ambaye aliyefariki. Na hii ni mirathi ya uadilifu ambayo haipatikani isipokuwa ndani ya Uislamu. Mimma qalla minhu, kutoka katika kilichokuwa kichache katika hiyo mirathi. Mimma qalla minhu au kadhur, kutoka katika mali iliyo chache au iliyo nyingi. Nasiban mafrudha, hayo ni mafungu yaliyokadiriwa na kuwekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imam anasema thumma bayyana ta'ala anna lirrijali wan-nisa'i nasiba min tarkati al-aqriba faqal lirrijali nasibun mimma taraka al-walidani wal-aqrabun وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. الشيخ Muhammad Ali Sabuni rahimahullah anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza habari za mayatima, thumma bayyana Allahu Ta'ala, kisha Allah mtukufu akafafanua na kuweka wazi anna lirijali wan-nisai nasiba, kwamba wanamume na wanawake wana mafungu min tarikati al-aqribai, kutoka katika mali zilizoachwa na ndugu. Faqal, Allah akasema lirijali nasibun, wanamume wanastahiki fungu mimma taraka alwalidani, kutoka katika kile kilichoachwa na wazazi wawili, wal aqrabun, na kilichoachwa na ndugu, walinnisai nasibun, na wanawake nao wanastahiki fungu mimma taraka alwalidan, katika kile ambacho kilichoachwa na wazazi wawili, wal aqrabun, na ndugu wa karibu. Sasa akifasiri aya hii anasema lilauladi wal aqriba, kwa watoto na ndugu, hadhun, wanafungu, min tarikati almayiti, kutoka katika kile kilichoachwa na maiti. Kama lilbanati wan nisai, kama vile ilivyokuwa kwa mabinti na wanawake, hadhun aidha, wanafungu vile vile. Aljamiu fihi sawaun, wote wanamume na wanawake katika mirathi wapo sawa sawa. Yastawuna fi asli alwiratha, wanalingana sawa sawa katika asli ya mirathi, kwa maana wanamume wanarithi na wanawake wanarithi. Na hii ni kutaka kusema kwamba kabla ya Uislamu wanawake walikuwa hawarithi, walikuwa wanarithi wanamume tu. Wa in tafawatu fi qadriha, hata kama watakuwa wanatofautiana katika viwango vyao. Upo utofauti wa viwango kati ya mwanamume na mwanamke katika kurithi, lakini ile asili ya kurithi wote wapo sawa sawa, wanamume wanarithi na wanawake wanarithi. Imam anasema wasababuha, na sababu ya kuteremka aya hii, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun. Aya hii ina sababu ya kuteremka. Wasababuha, na sababu ya kuteremka aya hii, anna ba'd alarabi, hakika baadhi ya Waarabu, kanu la yuwarithuna an-nisaa, walikuwa hawarithishi wanawake. Kanu la yuwarithuna an-nisaa wal atfal, walikuwa hawawapi mirathi wanawake na walikuwa hawawapi mirathi watoto wadogo. Wakanu yaqulun, na walikuwa Waarabu zama hizo wakisema, innama yarithu man yuharibu, hakika si vinginevyo anayepewa mirathi ni yule anayekwenda kupambana vitani. Huyu tunamwezesha kwa sababu anakwenda kupigania ima ukoo wake au kabila lake. Wayadhubu anil hauza, na yule ambaye analinda kilichohifadhiwa, huyu ndiye anayepewa mirathi. Faabtala Allahu hukma aljahiliya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitengua na kuibatilisha hukumu hii ya kabla ya Uislamu, akagawa mirathi kwa wanamume na wanawake. Allah anasema mimma qalla minhu au kathur, sawa sawa mirathi hiyo ilitoka katika mali iliyo chache au mali iliyokuwa nyingi. Ikiwa mtu amekufa akaacha mali ndogo, watarithi wote wanamume na wanawake. Au alikufa akaacha mali nyingi, pia hivyo hivyo watarithi wote wanamume na wanawake. Na ndiyo maana Allah akasema mimma qalla minhu, kutoka katika mali iliyo ndogo au kathur, au ilikuwa ni mali nyingi. Ay sawaun, sawa sawa, Kanat tarikatu qalilatan au kathiratan, sawasawa mali iliyoachwa ilikuwa ni ndogo au ilikuwa ni nyingi. Nasiban mafrudha, hayo ni mafungu yaliyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kwenye upande wa mirathi, katika upande wa mirathi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetawalia, na hakuna nafasi ya rai, hakuna nafasi ya kuhusia. Kwa mfano, baba akahusia kwamba katika watoto wangu fulani asinirithi, hili halizingatiwi kwa sababu mirathi ameitawalia na kuisimamia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nasiban mafrudha ay nasiban maqtu'an, hayo ni mafungu yaliyokatwa. Faradhahu Allahu bi shar'ihi al-adil, ameifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sheria yake yenye uadilifu, wa kitabihi al-mubin, na kitabu chake chenye kufafanua na kuyaweka mambo wazi. Aya inayofuata Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha wale ambao kipindi cha mgao wa mirathi, inawezekana wakati wa ugawaji wa mirathi wakahudhuria watu ambao pale hawana mafungu, hawastahiki kurithi, lakini ndio wamekuja pale, wana ndugu, kuna wajomba, mashangazi, mababa wadogo, wamekaa pale katika kushuhudilia namna ya ugawaji wa mirathi, lakini wao hawana mafungu ya kurithi. Nini wapewe hawa? Wafanyiwe kitu gani? Allah anasema wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum. Wa idha hadara alqismata, na pale watakapohudhuria wakati wa mgao, ulul qurba, ndugu wa karibu ambao hawana mirathi katika hiyo mali, waliyatama, na wakahudhuria mayatima, lakini sio hao wenye mali hii, hawa ni mayatima wengine waliofiwa na baba yao, lakini wakati wa mgao na wao wakawepo pale. Walmasakinu, na wakawepo pale maskini wahitaji. Farzuquhum, wapeni hao, ay farzuquhum minhu, wapeni kutoka katika hicho kilichoachwa. Na hapa hichi cha kutolewa kupewa hawa watu kitakuwa kabla ya mirathi. Tujalie kwamba kuna mirathi pale milioni 1 au milioni 100, wamekuja wanandugu pale kushuhudilia namna mirathi inavyofanyika. Kabla ya mirathi kugaiwa, inatakiwa ichukuliwe sehemu wapewe hawa ndugu waliohudhuria pale, mayatima, maskini, wapewe chochote kitu ili kuwaondoa unyonge wao. Sio haki yao, lakini ile ushiriki wao na uhudhuriaji wao pale katika ugawaji wa mirathi, wanawaona watu wanaondoka na mapesa, wao wanaondoka bila ya pesa, uadui, nafsi kunyongea inaweza ikajitokeza. Ndiyo maana Uislamu ukachunga sana kwamba kipindi cha mgao wa mirathi, basi hata wale wasiostahiki kurithi pia na wao wapewe angalau cha kuweza kufuta machozi yao. Kwa hiyo waidha hadhara alqismata, na pale watakapohudhuria kipindi cha mgao, ulul qurba, ndugu wa karibu, walyatama, na wakahudhuria mayatima, walmasakin, na wakahudhuria maskini, farzuquhum, waruzukuni, wapeni riziki. Sio kwamba na wao wajumuisheni katika mirathi, wapeni chochote kitu. Farzuquhum ay idha hadara qismata tarika, watakapohudhuria katika mgao wa mirathi, alfuqarau, mafakiri, Min qarabati almayit, katika ndugu wa maiti, walyatama, na mayatima, walmasakin, na maskin, min ghairi alwarithina, wale wasiokuwa wenye kurithi. Fa'atuhum shay'a, basi wapeni. Fa'atuhum shay'a, wapeni chochote. Min hadhihi tarika, kutoka katika hii mali iliyoachwa, tatyiban li khatirihim, kwa ajili ya kuzipoza fikra zao. Tendo na hikma iliyotumika hapa ya Uislamu kupewa hawa ili kupoza zile fikra zao. Mmegawa mgao pale wa mirathi, kuna ameondoka na milioni 10, kuna aliondoka na milioni 7, kuna aliondoka pale na milioni 5. Kuna mtu huyu yeye harithi akapewa 200,000. Ile 200,000 itampoza, itamfanya asiwe na hikdi, asiwe na hasadi kwa wale waliorithi pale. Hii ndiyo hikma ya Uislamu. Waqulu lahum, na baada ya kuwapa chochote kitu waambieni, waqulu lahum, na waambieni qawlan ma'rufa, maneno mazuri. Baada ya kuwagawia chochote kitu waambieni maneno mazuri, ay qawlan jamila, neno maarufa, ay qawlan jamila, waambieni maneno mazuri. Bi an ta'tadhiru ilaihim, kama vile kuwaomba samahani. Annahu lisighari, kwamba hii mali ni kwa ajili ya hawa watoto wadogo. Wa annakum la tamlikuna, na kwamba nyinyi hakuna chochote mnachokimiliki katika hii mali. Ina maana katika mgao wa mirathi, wanapokuja watu pale, wapeni chochote kitu, lakini pia waambieni, jamani, tumewapeni hiki kwa sababu hizi mali wenyewe ni hawa watoto na nyinyi si sehemu ya warithini. Kwa hiyo tumewapeni, basi angalau mtu akapate pesa ya kwenda kununua chai. Uislamu unataka hivi ili kuondosha ile hikdi, hasadi, chuki katika roho, katika nafsi za watu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha hadara alqismata, na pale watakapohudhuria kwenye mgao ulul qurba, ndugu wa karibu wa yule marehemu, walyatama, na mayatima wasiokuwa na mirathi, walmasakinu, na maskini, farzuquhum minhu, wapeni kutoka katika hiyo mali iliyoachwa, lakini kabla alqisma, kabla ya mgao haujafanyika. Waqulu lahum, na waambieni qawlan ma'rifa, qawlan ma'rufa, waambieni maneno yaliyo mazuri, msiwafukuze kwamba wewe toka hapa huhusiki na mirathi. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, waambieni maneno yaliyokuwa mazuri, tumieni lugha nzuri wakati wa kuwaeleza. Waliyakhsha alladhina, na waogope wale ambao. Aya hii hapa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatoa angalizo kwa wale wasimamizi wa mirathi. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriya, na waogope wale ambao laiti kama wangeliacha nyuma yao watoto. Hii maelekezo haya yanaelekezwa kwa wasimamizi wa mirathi. Kwa sisi watu wa sasa tunasema kuna wasimamizi wa mirathi, na wasimamizi wa mirathi ndio wenye jukumu la kusimamia ugawaji wa mirathi. Qur'ani inatoa maelekezo kuwapelekea wao, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriya, waogope wale ambao laiti kama wangeliacha nyuma yao watoto. Ina maana wao wangelikuwa wamekufa, wameacha watoto wao na mali, wachukue tahadhari. Khafu alaihim, tena hawa watoto waliowaacha wanawaogopea wasije wakadhulumiwa. Sasa wewe msimamizi wa mirathi, kama vile ungelikuwa mwenye kuhofia kwa watoto wako wasidhulumiwe, basi ndivyo hivyo hivyo unavyotakiwa uwe na hofu kwa kutodhulumiwa hawa mayatima ambao usimamizi wa mali zao upo mikononi mwako. Hii ndio maana ya Allah kusema walyakhsha alladhina, Na waogope wale ambao lau taraku min khalfihim dhurriyatan, lau wangeliacha nyuma yao. Khalf maana yake baada ya wao kuondoka na kufa, wakaacha watoto. Khafu alaihim, wanahofia juu ya watoto wao hao wasije wakadhulumiwa mali zao. Imam anasema nazalat, iliteremka aya hii, kipande hiki kipande waliyakhsha, kiliteremka kipande hiki fil awsiya, kuwahusu wale waliopewa wasia, wale wasimamizi wa mali za mayatima. Kwa maana tadhakkar ayuha alwasi, kumbuka ewe uliopewa wasia ya kusimamia mali, dhurriyataka adhiaf, wakumbuke watoto wako waliokuwa madhaifu, min ba'dika, watakaokuja baada yako. Wa kaifa yakunu haluhum, vipi hali yao itakavyokuwa. Chukulia kwamba wewe umeachiwa mali na ndiye msimamizi wa mirathi. Sasa wewe uliyekabidhiwa mali hizi, jaalia kwamba wewe sasa ndiye uliyekufa, alafu nyuma huku baada ya kufa umeacha watoto, hali yao ingelikuwa vipi? Maana yake hali yao ingelikuwa ni mbaya, kwa sababu msimamizi wao, mzazi wao amekufa. Sasa ikiwa watoto wako watakuwa katika hali hii, basi na hawa ambao mali zao zipo chini ya mikono yako, kuwa na tahadhari nao, usiwadhulumu, usije ukamwongezea fungu huyu huyu mwingine ukamminya. Ndicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anachokikusudia hapa akisema falyattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Falyattaqullah fi amri al-yatama, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la mayatima. Mali, mara nyingi mayatima wanadhulumiwa katika mali, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema falyattaqullah. Umetanguliziwa Allah subhanahu wa ta'ala ili uone umuhimu wa kulinda hizi mali za mayatima. Falyattaqullah, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyaqulu qawlan sadida, na waseme watu maneno yaliyokuwa mazuri. Ay falyattaqullah, wale waliopewa dhamana ya mali wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno yaliyo sawasawa. Hapa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anachokusudia neno waliyaqulu qawlan sadida, waseme ukweli kwamba mzazi wenu alipofariki aliacha kwenye akaunti milioni 50, isije akadhulumu akachukua milioni 20 akasema mzazi wenu aliacha milioni 30. Sasa katika jambo hili linahitajia takwa Allah, linahitajia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake utadhulumu, na ndio maana Allah akasema falyattaqullaha fi amri al-yatama, na amche Allah yule msimamizi wa mirathi katika jambo linalowahusu mayatima. Waliyaqulu lahum, na aseme kuwaambia hao mayatima, ma yaqulunahu, yale wanayoyasema, liauladihim, kuwaambia watoto wao waliowazaa, min ibarati al-atfi, kupitia maneno yenye upole. Moja katika mambo yanayotakiwa kwa wale wanaosimamia mayatima, wawe na maneno mazuri na wale mayatima, ili yule yatima asihisi mapungufu. Akiambiwa maneno mabaya, akisimangwa katika upande wa chakula, huyu mtoto atakuwa na fikra kwamba haya yote yananifika kwa sababu ya kufa kwa baba yangu. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema waliyaqulu qawlan sadida, hawa waliokabidhiwa wasia hawa waseme kuwaambia hawa mayatima maneno yaliyo sawa sawa. Hata kama akitokezea anadai daftari shule kwa madaftari la kuandikia hana, kama pesa hana, amwambie maneno mazuri, asitumie lugha chafu. Kwani baba yako wana baba yenu sikafu? A waliyaqulu qawlan sadida. Kwa hiyo Allah anasema waliyaqulu qawlan sadida, na waseme Hao wasimamizi wa mirathi wanaowalea mayatima wasema maneno yaliyo sawasawa, ay waliyaqulu lahum ma yaqulunahu liauladihim, wawaambie mayatima yale maneno wanayowaambia watoto wao, min ibarati al-atfi walhanan, miongoni mwa maelezo yanayoonesha upole na mapenzi. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale ambao wanaokula mali za mayatima kwa kudhulumu. Innal ladhina, hakika wale ambao ya'kuluna amwala al-yatama, wanaozila mali za mayatima dhulma, kwa dhulma. Kama itakuwa zimeliwa kwa haki, hawaingii katika makemeo haya. Kwa haki vipi? Mtoto anasoma, mtoto amefaulu, anatakiwa aende labda chuo, aende sijui form 4, aende form 6. Wewe kama msimamizi wa huyu yatima na mali imeachwa, unashtakiwa kumpeleka, kutoa gharama akasome. Ukisema kwamba mimi ninaogopa isije ikaonekana nimekula mali ya mayatima kwa dhulma, itakuwa pia kwa lugha nyingine na namna nyingine umewadhulumu. Kama watakosa elimu wakati uwezo wa kuwasomesha ulikuwepo, hiyo itakuwa ni dhulma nyingine ya pili. Kinachokatazwa hapa ni kula mali za mayatima kwa dhulma, si wa kuziendeleza. Kama itakuwa ni kuziendeleza, ndilo jambo linalotakiwa. Kama itakuwa ni kuwaendeleza mayatima wenyewe, ni katika jambo ambalo linahitajika. Kwa hiyo Allah anasema innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma. Neno dhulma lazima liwepo. Hakika wale ambao wanaokula mali za mayatima kwa dhulma. Usiishie tu innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama kusema hapo dhulma, sababu inawezekana zikaliwa lakini sio kwa dhulma. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama, hakika wale ambao ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale ambao wanaokula mali za mayatima bila ya haki, ay yakulunaha biduni haqi, wanaozila mali za mayatima bila ya haki, innama yaakuluna fi butunihim nara, hakika si vinginevyo wanakula ndani ya matumbo yao ni moto, wanakula ndani ya matumbo yao moto. Na hiyo wanasema ni majazu mursal, kinacholiwa kwa hakika sio moto, isipokuwa tendo la kula mali za mayatima linafikishia kwenda motoni, sawa sawa na mtu amekula moto. Lakini unakuwa pale unanunua chakula, unakula, unafanya mambo yako, lakini hatima ya mali hizi zinazoliwa na kudhulumiwa ni kwenda kujaza moto siku ya Kiyama. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale ambao wanaozila mali za mayatima bila ya haki, innama, hakika si vinginevyo, wasije wakadhania labda pengine wamefanikiwa. Yaakuluna fi butunihim nara, wanakula ndani ya matumbo yao moto. Ai, kwa maana ma yaakuluna fil haqiqa illa nara, hakuna wanachokula kwa uhalisia isipokuwa ni moto. Tataajjaju fi butunihim yawma alqiyama, moto ambao utakaokuwa unaripuka ndani ya matumbo yao siku ya Kiyama. Tataajjaj, unalipuka, fi butunihim, ndani ya matumbo yao, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa maelezo hayo, sasa anakuja kuelezea namna ya mgao wa mirathi. Na aya hii yusikumullah ina sababu ya kuteremka. Ruya anna imra'ata Sa'd ibn Rabi'i, imepokelewa kwamba mke wa Sa'd ibn Rabi' jaat Rasulullah sallallahu Wasallam bibnataiha, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa pamoja na mabinti zake wawili. Faqalat, akasema mama huyu, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, hatani ibnata Saad ibn Rabi', hawa hapa hawa ni mabinti wawili wa Saad ibn Rabi'. Kutila abuhuma Saad ma'aka bi Uhud, aliuawa baba yao Saad akiwa pamoja na wewe katika vita vya Uhud, shahidan, hali ya kuwa ni shahidi. Wa inna ammahuma akhadha malahuma, wa inna ammahuma, na hakika ammi yao, akhadha malahuma, amechukua mali zao zote. Baada ya kufa kaka yake, alichokifanya mali zote kazichukua yeye. Falam yadaa lahuma malan, hakuwaachia hata sehemu ya mali. Wala tunkahani illa bimali, na hawa mabinti hawaolewi isipokuwa lazima wawe na mali, na mali zote amechukua baba yao mdogo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuelezwa maelezo hayo akasema, yaqdi llahu fi dhalik, katika hilo ulilolisema Allah subhanahu wa ta'ala atatoa hukumu. Fanazalat ayatul mawarith, ndipo ikateremka aya hii ya mirathi. Kwa hiyo aya inayofuata sababu ya kuteremka ni Saad ibn Rabi'i alipokufa, ndugu yake akawa amechukua mali zote. Wakati Saadi alipokufa aliacha mke na mabinti zake wawili. Mama huyu akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kupeleka malalamiko kwamba Saadi amefariki, mdogo wake amechukua mali zote na hawa mabinti ni maskini, hawana chochote. Kwa vile hakuna aya inayozungumza ugawaji wa mirathi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nimekusikia, acha tuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa hukumu gani katika masala hayo. Ndipo ikateremka aya hii, yusikumullahu fi auladikum, yusikumullah, Allah anawatakeni, Allah anawahusieni, Allah anawaamrisheni. Yusikumullah, anawahusieni Allah subhanahu wa ta'ala, fi auladikum, kuhusu watoto wenu. Lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, lidhakari, apewe mtoto mwanamume, mithlu hadhi lunthayaini, mfano wa mafungu mawili ya mwanamke. Hapa ina maana kwamba endapo mtu alikufa akaacha binti, mabinti wawili, akaacha na mtoto mwanamume mmoja, benki akaacha labda tuchukulie milioni 3, huyu mwanamume anatakiwa apewe mara mbili ya mafungu wanayoyapata hawa wanawake. Kwa hiyo kwa sura hiyo hapa maana yake milioni 2 atachukua huyu mtoto mwanamume na hawa wanawake wawili watachukua milioni 1. Huo ni mfano. Ndiyo maana ya Allah kusema yusikumullah, anawaamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala, fi auladikum, kwa watoto wenu. Lidhakari, apewe mtoto mwanamume, mithlu hadhi lunthayaini, sawa na mafungu mawili ya mabinti wawili. Fa in kunna nisaan fawqa ithnataini, na endapo watakuwa wanawake zaidi ya wawili, labda mabinti walikuwa watatu au walikuwa wanne. Fa in kunna nisaa, endapo watakuwa wanawake fawqa ithnataini, zaidi ya wawili, falahunna thulutha, Wanastahiki wapewe theluthi ma taraka, ya kile kilichoachwa. Wa in kanat wahidatan, na kama mwanamke au binti huyo ni mmoja, mtu amekufa akaacha binti yake, kwa maana akawa na binti mmoja tu, hana mtoto mwanamume, na huyu binti yupo peka yake, falaha nisfu, binti huyu atastahiki apewe nusu ya mali. Wa in kanat wahidatan, endapo binti ni mmoja, mtu amekufa ameacha binti mmoja, falaha nisfu, binti huyo anastahiki apewe nusu ya mali ya mzazi wake. Wali abawaihi, na wanastahiki wazazi wawili wa marehemu. Wali abawaihi, na wanastahiki wazazi wawili wa marehemu. Likulli wahidin minhuma sudusu, kila mmoja kati ya hao wazazi wawili atastahiki moja ya sita ya mali. Sudus ni moja ya sita, kwa maana mali itagaiwa mafungu sita, fungu moja litakuwa la hawa wazazi wawili, na kila mmoja, mama atapewa sudus na baba naye atapewa sudus. Mimma taraka, kutoka katika kile alichokiacha marehemu mtoto wao. Mimma taraka, kutoka katika kile alichokiacha marehemu mtoto wao. In kana lahu waladun, ikiwa huyo marehemu kaacha mtoto. Ina maana mtu amekufa akaacha mtoto, sawa sawa mtoto mwanamume au mtoto mwanamke, na akaacha wazazi wake wawili. Hawa wazazi wawili kila mmoja atapewa moja ya sita, ambayo ndiyo inayojulikana sudus. Na mirathi hii katika nje ya Uislamu huwezi ukaipata. Kienda katika sheria zingine zisizokuwa za Uislamu wanamzingatia mke na watoto tu, lakini Uislamu umewazingatia wazazi, kwa sababu hawa ndiyo asili. Haiwezekani ukaangalia far'i, haiwezekani ukaangalia tawi ukaacha asili. Wazazi ndiyo asili ya huyu mtoto marehemu aliyeacha mali. Kwa hiyo wametengezewa utaratibu wa kupewa mirathi yao. Kwa hiyo anasema Allah, mimma taraka, watapewa moja ya sita kutoka katika kile alichokiacha mtoto wao. In kana lahu waladun, ikiwa huyo marehemu ameacha mtoto. Fa in lam yakun lahu waladun, ikiwa marehemu hakuacha mtoto, wa warithahu abawahu, na wakamrithi wazazi wake wawili, fali ummihi thuluthu, mama atastahiki apewe theluthi ya mali. Hapa ina maana kwamba kuna mtu amekufa, hakuacha mtoto mwanamume wala hakuacha mtoto mwanamke, lakini ameacha wazazi wake wawili, baba na mama. Ndio tunasema hii mali aliyoiacha hawa wazazi wake hawa, huyu mama atachukua theluthi ya mali ya marehemu mwanawe, na ina maana kwamba mali ina theluthi tatu. Theluthi tatu hizi, theluthi moja anachukua mama na theluthi mbili zilizobakia anachukua baba. Kwa hiyo baba anazidi kuliko mama. Imeeleweka? Kwa hiyo anasema fa in lam yakun lahu waladun, ikiwa marehemu hakuwa na mtoto, kafa hakuacha mtoto, wa warithahu abawahu, wakamrithi wazazi wake wawili, fali ummihi thuluthu, basi atastahiki mama yake apate moja ya tatu. Thuluth ni moja ya tatu, kitu kizima kinagawanywa mara tatu. Moja anapewa huyu mama, na hizi mbili ambazo zinaitwa thuluthani, theluthi mbili anapewa baba. Fa in kana lahu ikhwatun, endapo mtu alikufa akaacha ndugu, fali ummihi sudus, mama atastahiki kupewa moja ya sita.
Ukisoma katika ilmu ya mirathi kuna kitu kinaitwa hajbu. Kuna hajbu hirman na hajbu nuksan. Inawezekana mtu alikuwa anatakiwa arithi theluthi. Theluthi ni kubwa kuliko sudus, moja ya tatu ni kubwa kuliko moja ya sita. Lakini inawezekana yakatokea mazingira ya kumfanya yule wa kurithi moja ya tatu asirithi, akashuka akaja akarithi moja ya sita. Hapa Qur'ani inatueleza kwamba mtu akifa akaacha wazazi wake wawili, mama anastahiki apewe moja ya tatu, kwa maana apewe theluthi. Mbele aya inasema fa in kana lahu ikhwatun, ikiwa huyu marehemu ana ndugu zake, ima dada au makaka, fali ummihi sudus, mama atastahiki kupewa moja ya sita. Hapa ina maana kwamba mama ameshuka, badala ya kupata mali nyingi ameshuka, atapata chini ya ile mali nyingi kwa uwepo wa hawa ndugu. Hawa ndugu wamemfanya mama apate kurithi kiwango cha chini, kama ilivyokuwa mume ama mke. Mume kafa, kaacha mke. Mke anaweza akarithi robo ya mali ya mumewe kwa sharti kama itakuwa huyu mume huyu hakuwacha watoto. Mke atarithi robo ya mali kumrithi mumewe. Lakini kama huyu mume atakufa akawa ana watoto wake sawa sawa, alizaa na mke huyu au huko aliwahi kuoa akawa na watoto, mume kafa, mke huyu inashuka mali. Baada ya kupewa robo, anapewa moja ya nane ambayo inaitwa thumun. Kwa hiyo utakuta kwamba uwepo wa watoto umemfanya huyu mama yao ama mke wa baba yao ashuke kutoka robo ya mali kuja thumuni au thumun moja ya nane. Na ndivyo hivyo hivyo mume, mke kafa, mume akifa mke ana sura mbili, anaweza akarithi nusu ya mali ya mkewe au anaweza akarithi robo ya mali ya mkewe. Kwa mfano, mke kafa, hakuwa na mtoto, hakuwahi kuzaa, hakuzaa sehemu yoyote, si kwa mume wa kwanza wala huyu mume aliyemfia. Mume hapa anastahili kumrithi mkewe nusu ya mali yake. Mali aliyokuwa nayo mkewe, mume atarithi nusu ya mali ya mkewe. Lakini ikitokezea mke kafa, kaacha watoto wake, kaacha na mume, anashusha yani mume hapa kiwango cha kurithi kinashuka, badala ya kurithi nusu ya mali kumrithi mkewe, inashuka, anakuja kurithi robo ya mali kwa sababu ya uwepo wa hawa watoto wa mke. Kwa hiyo kuna hajbu hirmani na kuna hajbu nuksani. Kuna pazia inayomfanya ima mtu akose kabisa mirathi au inayomfanya apate mirathi ya chini badala ya kupata kiwango cha juu. Kwa hiyo anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa in kana lahu ikhwatun, endapo mtu aliyekufa ameacha ndugu, basi fali ummihi sudus, mama atastahiki kupata moja ya sita, min ba'di wasiyatin, baada ya kutekeleza wasia. Min ba'di wasiyatin, baada ya kutekeleza wasia, yuswa biha au dainin, wasia uliotolewa au deni. Ina maana kwamba mirathi yoyote itakayofanyika kabla ya wasia kutekelezwa au kabla ya kulipa madeni ya marehemu, wasia huo ni mirathi hiyo ni batili. Kama marehemu aliweka wasia kwamba nikifa sehemu ya mali yangu kifanywe kitu fulani, wale waliokuja kurithi wakawa hawakutekeleza huu wasia, maana yake wasia huo ni batil, kwa sababu kuna sehemu mirathi hiyo itakuwa ni batil, kwa sababu kuna sehemu ya wasia ambao marehemu alikuwa kautoa. Na tunapozungumza wasia wa marehemu, maana yake kafanya matumizi sehemu ya hiyo mali yake. Hiki kilichopo katika wasia si sehemu ya mali ya warithini, tayari marehemu alishatumia hii sehemu, isipokuwa kama itakuwa wasia aliyoutoa Ukawa zaidi ya theluthi ya mali, wasia huo hautatekelezeka isipokuwa kwa ridhaa ya wale wanaorithi. Kwa mfano, mtu alitoa wasia, mimi nikifa nyumba yangu hii iwe wakfu, na hana mali isipokuwa ni ile nyumba. Tunasema wasia huo itolewe theluthi tu, sio nyumba yote. Itatolewa theluthi ya ile nyumba. Nyumba itafanyiwa tathmini, nyumba hii ni milioni 30. Kama ni milioni 30, tunaangalia milioni 30 kwa mfano, milioni 30 theluthi yake ni ngapi? Theluthi ya milioni 30 milioni 10. Kwa hiyo itatolewa milioni 10. Na hizi milioni 20 zitakwenda kwa nani? Kwa wale warithini. Hairuhusiwi kutoa wasia zaidi ya theluthi moja. Labda hao warithini wenyewe wakubali kwamba mzee alihusia zaidi ya theluthi na sisi tumeridhia, lakini kinyume cha hapo wasia hautakiwi kuzidi zaidi ya theluthi moja ya mali za marehemu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala mgao huu wa mirathi anausema uwe na utekelezeke min ba'di wasiyatin, baada ya kutekeleza wasia yuswa biha, uliohusiwa na marehemu, au dainin, au baada ya kulipa madeni ya marehemu. Kwa hiyo mali yoyote itakayogaiwa kabla ya kulipa madeni, wakati marehemu alikuwa anadaiwa, wasia huo utakuwa ni batil, kwa sababu kutakuwa kuna sehemu ya mali za watu wengine zinagawanywa katika mirathi hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwa nini wazazi na watoto wote wamepewa mirathi katika Uislamu. Kwa nini wasipewe watoto tu? Kwa nini wasipewe mababa tu, wazazi tu? Kwa nini na wazazi nao wametakiwa wapewe mirathi? Allah anasema abaukum wa abnaukum, baba zenu kwa maana wazazi wenu na watoto wenu, la tadruna, hamjui nyinyi, ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ni yupi katika hao aliyekuwa karibu mno kwa manufaa. Usione tabu baba yako mzazi kurithi mali yako, kwa sababu hujui yupi atakaye kunufaisha. Yawezekana huyu baba huyu aliyepata sehemu ya mirathi ya mali ya marehemu akawa manufaa yake ni makubwa kwa huyu marehemu kuliko mtoto. Mtoto akarithi mali akaenda kutumia katika mambo ya anasa na ya haramu, lakini mzazi baada ya kupata mirathi ya mwanawe akafanya jambo la kheri kwa ajili ya kumkumbuka mtoto wake. Kwa hiyo Allah anasema, anazungumzia sababu kwa nini wazazi wapewe mirathi, kwa nini watoto wapewe mirathi. Abaukum wa abnaukum, wazazi wenu na watoto wenu. La tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, hamjui nyinyi yupi aliye karibu mno kwa kutoa manufaa kwenu. Fadilatan min Allah, hayo ni mafungu aliyoyagawanya au ni mafungu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mgawanyo huu wa mirathi uliotolewa hapa ni mafungu aliyoyagawa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huyu apewe sudus, huyu apewe thumun, huyu apewe sijui robo, huyu apewe nusu. Si utaratibu wa mwanadamu. Mwanadamu jukumu lake ni kutekeleza, sio kugawa. Na ndio maana hakuna utaratibu wa mtu kurithisha kabla hajakufa. Kwa mimi kabla sijakufa nisharithisha kabisa, huyu nimempa hiki, huyu nimempa hiki. Hakuna mirathi kabla ya kufa. Mirathi ili ipatikane lazima awepo muwarith, na muwarith maana yake ni yule mtu aliyekufa. Hakuna mirathi kabla ya kufa mtu. Aliyekuwa hai hana uwezo wa kumrithisha aliyekuwa hai mwenzake. Ina maana baba hana uwezo wa kumrithisha mwanawe, mume hana uwezo wa kumrithisha mkewe, kwamba mimi nikifa mke wangu nyumba yako kabisa hiyo nishakupa, na wewe mke wangu wewe nyumba yako hiyo, kila mke kampa yake shamrithisha. Hakuna hilo, hakuna mirathi kabla ya kufa. Kwa hiyo anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, faridatan min Allah, huo ni ugawaji, hayo ni mafungu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha kana aliman hakima, Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mjuzi mno, tena ni mwenye hikma. Namna alivyogawa mirathi ameigawa kwa hikma zake. Kwa nini huyu apewe sudus? Kwa nini huyu apewe theluthi mbili? Kwa nini huyu apewe nusu ya mali? Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya kwa ilmu na hikma iliyojaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mjuzi tena ni mwenye hikma kubwa. Kwa vile hizi aya za sheria na za mirathi, tusimame hapa ili tuje kuanza walakum nisfu ma taraka azwajukum insha Allah taala. Allahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلنا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. الحمد لله رب العالمين. نعم.